Hali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Ngomelo Media. Leo ni siku nzuri, siku mwanana kabisa ya kuendelea kuitazama chaneli hii, na leo Chama cha Mapinduzi mtaa wa Kivule kinafanya mkutano wake mkubwa adhimu kabisa, mkutano wa halmashauri kuu ya matawi matatu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Kivule, ndugu Amos Hangaya Kabisi, anawasilisha, anatarajiwa muda punde tu awasilishe ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kikao hiki adhimu kabisa kimehudhuriwa na wajumbe wa matawi matatu, tawi la Sokoine, tawi la Kivule na tawi la Kwa Fedha. Kikao hiki kinasema mambo mbalimbali kama vile ambavyo viongozi wanavyozungumza.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa matawi matatu, hiki ni kikao kazi, na kikao kazi cha leo ni kwamba tumekuja kupokea utekelezaji wa ilani kama meseji zilivyokuwa zimesema. Kwa hiyo niombe kama alivyotangulia kusema katibu hapo kwamba kunapita huko majalada tuyasome. Kikao kuwa kifupi, ni sisi ndio tutakayefanya kikao kiwe kifupi, kwa sababu kama kuna ukurasa utaulizwa kwamba bwana, kama kuna jambo ambalo hujalielewa note, ili watakapouliza maswali pale uende moja kwa moja kwenye ule ukurasa. Lengo letu kikao kiwe kifupi na msiogope huko juu, haitakuja. Kwa hiyo niombe wajumbe wangu wa kamati ya siasa pamoja na halmashauri kuu ambayo mko hapa, tuzingatie hayo kwamba ni lazima twende awamu kwa awamu, kikao kiwe kifupi ili mambo yaende. Baada ya kuzungumza hayo, tuna matawi matatu ya Chama cha Mapinduzi. Matawi matatu haya siku ya leo ndio yanaenda kupokea utekelezaji wa ilani ambayo kuna Sokoine, Kivule na Fedha. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazee oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, niende kutambua kwanza uwepo wa halmashauri kuu ya tawi la CCM Kivule. Wajumbe wa halmashauri kuu tawi la CCM Kivule, naomba tusimame, tusimame, tusimame. CCM oye! Kivule oye! Asanteni. Tawi la CCM Sokoine, halmashauri kuu ya Sokoine, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nadhani wenye viti wanaona na viongozi wanaona mambo yanavyoenda. Niombe wajumbe wa halmashauri kuu wa tawi la CCM Fedha.
CCM oye!
Oye! Asanteni sana. Niombe kutambua pia uwepo wa makundi maalum ambayo yako hapa, wazee ambao tumewaalika Kivule, karibuni.
Wazee sema tunu ya taifa. Wazee
tunu ya taifa.
Sana.
Kama kuna asante, kama kuna mashehe ambao wamealikwa hapa, wachungaji kama wapo ambao wamealikwa, lakini pia natambua uwepo wa nguvu kazi yetu. Niombe nitambulishe mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa chipukizi tawi la Fedha, naomba wasalimie halmashauri kuu hii na viongozi. Simama.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Viva vijana, viva!
Viva!
Alunta!
Continua!
Chipukizi!
Elimu na matumaini.
Mama Samia!
Mitano tena, kazi endelee.
Majina naitwa Ali Abdalla, mwenyekiti wa chipukizi tawi la Fedha.
CCM oye!
Wajina.
Baada ya utambulisho huo sasa, Nirudishe.
Wajina.
Baada ya utambulisho huo sasa, naomba nirudishe kijiti cha katibu. Tuko wako makatibu watatu, lakini kwa siku ya leo kama mnavyoniona hapa kama mwenezi wa fedha, niko hapa kwa ushirikiano wetu. Katibu atakayeongoza kikao atakuwepo wa tawi la Kivule na mwenyekiti wao jinsi ambao wamejipanga au tumejipanga. CCM oye!
Oye.
Kikao kazi muda mfupi, kazi iendelee. Karibu katibu.
CCM oye!
Kila kazi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Naomba watu wawili watufanyie dua, Mzee Gasaya na Sweet Ray. Karibu.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu, tupo hapa katika kikao hiki, tunakuomba ushiriki nasi, kila lililoandaliwa liwe mikononi mwako. Utupatie wema hapa duniani na wema katika ahera, utuepushe na adhabu za moto. Utujalie katika mkutano huu yale yaliyokusudiwa tuyaendeleze katika jina lako na yaweze kukamilika katika jina lako, na kila atakayetoka hapa aondoke hapa na amani na aende na amani na nyingine iache hapa. Tunakuomba hayo yakufikie katika jina lako. Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, uketie mahala pa juu kuliko vyote. E Mungu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Tunaomba Mwenyezi Mungu utamaraki mahala hapa, utuongoze vyema, uongoze viongozi wetu katika hekima yako, katika busara. E Mungu wa mbinguni, tunafungua kikao hiki kianza na wewe na tunaamini tutamaliza na wewe. Kaa nasi mahala hapa, utuongoze vyema, utufanye vyombo, tutumike. Wewe ndiye usimamie kila kitu ambacho kitafanyika mahala hapa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Simama na kumkaribisha mwenyekiti atufungulie kikao. Makatibu wa Chama cha Mapinduzi kutoka matawi matatu wapo. Nitumie nafasi hii nimkaribishe dada Sharifa aweze kusalimia kama ana jambo alizungumze hapo, kwa sababu muda wenyewe tunafukuzana muda sana. Dada Sharifa, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Ili tuendelee. Asante sana mtendaji mwenzangu kwa kunipa nafasi ya adhimu kabisa ya kusalimia halmashauri kuu ya matawi matatu ambayo yanaunda mtaa wetu wa Kivule. Mimi sina cha zaidi kwa sababu tumeitwa kuja kusikiliza na kuona mwali wetu ambaye tulimkabidhi kijiti kwa miaka 5 iliyopita alichotekeleza mpaka wakati huu. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya kusema tusikilize kwenye maoni tutoe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sidine, karibu kutoka tawi la fedha.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana katibu mtendaji mwenzangu kwa kunipa nafasi hii. Kikubwa ninachowaomba viongozi wenzangu wa halmashauri kuu nyote za matawi matatu ni kama alivyotangulia kusema mtangulizi wangu katibu wa Sokoine, tumekuja kuangalia kamisa wetu alichotuitia na alichoweza kukitekeleza. Kwa hali yoyote ile, natumai maoni na ushauri hayatokataliwa, ila tutatumia itifaki tuweze kupokea na tuendelee na ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wapo wenye viti ni wengi, lakini leo ni mwenyekiti wa kikao ni mmoja na katibu wa kikao ni mmoja. Kwa hali hii naomba nimkaribishe mwenyekiti kutoka tawi la fedha, mama yangu, karibu salimia.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na halmashauri kubwa kabisa ya Chama cha Mapinduzi ya matawi yetu matatu. Kama watangulizi wangu walivyosema hapo awali kwamba tumekuja hapa kumsikiliza mwali wetu. Tulimtuma akafanye kazi, amekwenda kufanya kazi, ameitekeleza ilani yetu, sasa atupe taarifa. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wenzangu tusikilize kwenye maoni, tutoe kwa kufuata taratibu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Kuna wazee maarufu, tunakumbuka wazee wetu na kuwaenzi waliokuwa viongozi, sasa hivi ni wastaafu. Kipekee nichukue nafasi hii nimkaribishe Mzee Gasaya, karibu.
CCM hoye! Wazee ni tunu ya taifa. Wazee kipekee ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na ukarimu kutuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kuangalia tulichoitiwa na viongozi wetu. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kuwaomba tu viongozi wenzangu mliopo kwenye madaraka ambao ni halmashauri kuu, kama tumekuja na mizigo yoyote tuihifadhi, lakini macho yetu yabaki wazi, masikio yabaki wazi na midomo iwe wazi kwa ajili ya kuweza kufanikisha mkutano wetu. Na pale tunapoona hatujaelewa tuulize kwa kuelewa, na tunapokwenda katika majukumu yetu tuondoke na yale ambayo tumeyaona kwamba yanatufaa, yale yasiyotufaa tuseme kwamba hayo tunayasahihisha. Hayo ndio ninayowaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ambayo ilikuwa anaifanya mwakilishi wetu ni ya kwetu sisi wenyewe ambao ni viongozi wa chama na wanachama kwa ujumla. Kwa hiyo pale tunapoona kwamba panastahili tuendelee kupongeza zaidi, na pale ambapo tunaona kwamba labda kuna kasoro tusikosoe kwa hasira wala kwa ghadhabu, ni kuelekeza katika utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kama unavyoelekeza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nikushukuru sana kabisa.
Namwalika katibu mwenezi mstaafu aliyetoka tawi la Kivule, karibu.
CCM oye!
Hoi.
CCM safi!
Safi
Utekelezaji wa ilani safi!
safi.
Asanteni sana.
Namwalika mzee wetu mstaafu ambaye alimaliza kipindi chake kilichopita, mzee Nyunguru, karibu babu, usalimie.
CCM oye! Kwanza ni washukuru kwa mwaliko huu. Najua sisi wengine tukiwa pembeni tunakuwa wachezaji wa akiba. Sasa mchezaji wa akiba unategemewa kocha anakuingiza kwenye mchezo. Akisema wewe utabaki sabu, utabaki nje, utaendelea kubaki nje. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini lingine nilizungumze, kama niunge mkono neno la Mzee Gasaya. Tumekuja kupokea utekelezaji wa ilani kipindi cha miaka 5. Lakini tumeyaona yametekelezwa, lakini yasiyotekelezwa msomaji taarifa hii atatueleza. Tusiondoke hapa tukiwa tunasema kwamba ndio basi, hapana. Tuwe na moyo mmoja, tumbebe mwali wetu na tupokee lile ambalo tutakalozungumza. Hilo la kwanza. Lakini mwenyekiti, niombe radhi kidogo kwa sababu naweza nikawa nisizungumze tena kwamba sisi sote tunakipigania Chama cha Mapinduzi, hakuna kitu kingine. Kama una chama chako, kama una rafiki yako wa chama cha pembeni, kwa nafasi hii sasa hatuna ruhusa kabisa. Maki nasikia oh, mimi bora nitaenda kule. Wewe ukitaka kwenda ungeenda mwaka jana. CCM oye! Chungu kiko jikoni, tunataka tule, wewe unasema mimi na mega peke yangu. Kwa kweli ndugu zangu viongozi, mimi nawaomba sana tuwe macho sana, tuwe macho kuangalia lipi tunabidi tulifanye, tulienzi. Lakini kama mtu mwana CCM, tuna wengine hapo tuna mambo ya ovyo ovyo hapo. Kama mwana CCM anakizungumzia chama na viongozi wake walioko madarakani, huyu hana nafasi. Wewe tutamuita msaliti. CCM oye! Mtu anasema mimi yule bwana yule, ulitaka afanyeje akuolee mke? Sisi hata kama alikosa mtu, alikosa kwa niaba yetu, na kama kafanya, sio kafanya kama mwenyekiti, kafanya kama Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nazungumza hili kwa sababu niko nje, lakini bahati nzuri napata upepo, sinaeleweka vizuri. Kama mtu amekosa katika chama hiki, amekosa, basi wana CCM wote wamekosa. Na kama walifanya vizuri, CCM kimefanya vizuri. Mwenyekiti, kwa nini nazungumza hivi? Tuna tabia tofauti tofauti sana sisi wana CCM, na tunaumizana wenyewe kuzungumza maneno yetu Yale ukiwa sio kumpelekea mtu ambayo sio. CCM oye! Mimi naona sisi hapa tuko pamoja, tuko wamoja, tushike mambo yetu yatakayozungumza hapo. Tena hii karatasi kama nitapata bahati, mimi ndio nitakuwa na inadi kweli kweli. Kwa sababu gani? Utekelezaji upo na mengine tunayaona. Kama uyaoni wewe, inawezekana mwenyekiti alikuwa anasoma kila kipindi, kila kipindi, inawezekana ilikuwa hivyo. Sasa leo anatumalizia. CCM oye! Mwenyekiti, kwa neno langu hilo jamani, kwa wale niwakosea naomba samahani, naomba kuwasilisha.
Chama cha Mapinduzi Tanzania,
Jamani, tusimame tumpokee mwenyekiti wa tawi.
Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Mwalimu kasema,
Tuimarishe chama, tuimarishe chama cha Tanzania.
mwenyekiti kasema,
Tuimarishe chama, tuimarishe chama Tanzania.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Nitumie nafasi hii kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa kikao chetu aendelee, niwasihi ndugu zangu, kwa niaba ya makatibu wenzangu, tunayo kazi moja ya kusajili wanachama. Kwa sababu nilivyosimama hapa nimetumia nafasi hii, naweza nisipate nafasi ya kuzungumza kwa kipindi kingine. Mabalozi wetu, nyinyi ndiyo mnaoishi na watu pale chini. Tafadhali sana, hakikisha kila mwanachama unaishi naye amesajiliwa kwenye mfumo. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi, kuna kufunga mareja, lakini nia ya Chama cha Mapinduzi itamuona balozi atakaofanya kazi za Chama cha Mapinduzi kusajili wanachama kwa wingi. Lakini washukuru katika matawi ya Kivule, Fedha, Sokoine, kupitia kikao tulichokuwa nacho cha watendaji tumefanya vizuri. Sasa tuendelee kufanya vizuri zaidi. Kuanzia kesho, kesho kutwa, tunapotoa ratiba kwenu, zoezi la kusajili wanachama, mabalozi, toeni ushirikiano. Kipindi tunachofanya uchaguzi, hiki cha uchaguzi, hatutakuwa na mtu na mzaa. Yaani balozi anaambia kwamba tunahitaji watu kwa ajili ya kufanya usajili. Wewe unasema mimi nalipwa. Utakuwa unakikosea Chama cha Mapinduzi. Ni vyema tujitahidi tushikamane kama tulivyoshikamana awamu ya kwanza. Tulifanya usajili vizuri, tulifanya uhakiki wa taarifa vizuri, na tuendelee kufanya hivyo hivyo. Tukishafanya hivyo tutakuwa nafasi nzuri. Sasa hivi tuko katika ushindani. Kila kukicha tunaangalia kati iliyofanya vizuri, tawi gani limefanya vizuri. Mkitupa ushirikiano litakuwa ni jambo jema. Sisi watendaji, sisi makatibu ni watendaji, hatuna maneno ya kumumunya maneno kwamba mwenyekiti, wenye viti wangu mtanisamehe kidogo, kwamba kesho tunahitaji watu wasajiliwe, eti balozi anatukwamisha. Tuko tayari kuwasilisha taarifa hizo kwenu na hatua zingine zichukuliwe. Usajili wa sasa hivi si wa mzaa, ndugu zangu. Usajili na vikao. Hebu wekeni marejeo yenu vizuri. Katikati hapa tumehangaika sana. Kuna baadhi ya mabalozi wengine ukiomba taarifa unapata taarifa ambazo haziendani. Tunaomba taarifa za uhakiki wanachama kwa sababu wanachama hao mwisho wa siku ndio watakaopiga kura. Endapo kama tunakuambia kwamba tupe ushirikiano unakwama kutupatia ule ushirikiano, unakikosea Chama cha Mapinduzi. Kama unaona kuna sehemu hujaelewa, kama unaona kuna sehemu unashindwa, hebu njoo tukusaidie. Sisi tupo tayari kuwasaidia, kuwaelekeza pale ambapo mnashindwa kuelewa. Tunataka taarifa zenu zikae vizuri. Kwa nimeona nitumie nafasi hiyo, tukitoka kwenye kikao hiki hapa tuwe tumepeana ujumbe huo. Lingine nitaweka ni tangazo. Muda ni mchache kwa sababu tunafukuzana muda hapa, baadaye naweza nikashindwa kukumbuka kutoa tangazo hilo hapo. Tarehe 30 kama tulivyokutana matawi matatu, kwa ushirikiano wenu, kwa upendo wenu, tutakuwa na uzinduzi wa shina la wakereketwa namba 20 shule ya sekondari hapo nyuma kidogo kwa mjumbe Gonyeka. Kwa umoja wenu naomba tushirikiane.
Tukafanye kazi za Chama cha Mapinduzi. Tutakutana site pale na mwenyekiti wa kata, atakuwa na shughuli maalum anaifanya pale. Kwa kupitia hiki kikao, naomba siku hiyo tarehe 30 saa 4 asubuhi tukutane pale site. Baada ya kuzungumza maneno, nichukua nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa tawi la Kivule atufungulie kikao. Baada ya kutufungulia kikao, ataendelea na utaratibu mwingine wa kumkaribisha mwenyekiti wa CCM kata ya Kivule. Mwenyekiti, karibu sana kwa heshima.
Asante. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama tawala CCM.
Asante wenye viti wangu wa mashina, asante wajumbe wangu wa halmashauri kuu ya tawi. Baada ya kusema hayo, mimi naona mengi yamesemwa, lakini nitakuwa mpungufu wa fadhila kama sikumtaja jina lake wa jina wangu. Mimi naitwa Ali Muhammad Msumi, wa jina wangu yule, na ndio maana kwa udogo wake, lakini amegangamala. Maana mimi sikuamini huyu anasema nani ndio huyu, lakini kina Ali mimi najua ndivyo walivyo, wakiamua kusema wanasema vizuri tu. Alafu viongozi, nashukuru sana. Baada ya kusema haya, naona nimkaribishe mwenyekiti kana mawili matatu. Kikao kimefunguliwa ndugu zangu, tunaenda na muda, tunaenda na muda. Mwenyekiti wangu, unaweza kuwa na mawili matatu waliosimama mbele yako wajumbe wa halmashauri kuu ni halmashauri yako, unaweza ukazungumza mawili matatu hapo ili tuendelee na ratiba yetu. Utekelezaji wa ilani tu hapa, kuna lingine. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, anakuja kuleta wakala wake wa utekelezaji wa ilani. Aha. Sawa, nimejaribu kuongea na mwenyekiti, mwenyekiti kasema yeye anangoja kwanza mwenyekiti wa serikali ya mtaa aeleze alichotuitia hapa, halafu
Kaniomba nisalimie tu kwanza.
usalimie tu. Ay, wasalimie bwana, wakutambue bwana. Unaweza kuwa hawakujui hapa. Kila siku watu wanahamia hapa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Ili tuendelee.
Wajibike, tuache mazoea, kazi iendelee.
Nashukuru sana, nimepewa nafasi ya kuzungumza, lakini nikasema huenda kawa utekelezaji huu utakapokuwa umesomwa na nikapata mengine zaidi ya kuongezea. Kwa hiyo nimeombwa nisalimie tu, kwa hiyo nimesalimia, nitazungumza baadaye. Asanteni sana.
Anza.
CCM oye! Mwenyekiti ametufungulia kikao, hatujapiga makofi hata kumpigia mwenyekiti CCM kata ya Kivule. Turudie tena makofi kwa wingi. CCM oye! Kama nilivyotanguliza katika nilivyosimama kwamba siku ya leo tuna kikao cha halmashauri kuu cha utekelezaji wa ilani. Ndio maana yale ya chama nilianza kuyazungumza mapema. Kwa hali hiyo sasa nimkaribishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa aendelee na utaratibu mwingine.
Asante. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, makatibu matawi yote, Mheshimiwa polisi kata na OCS wa kituo cha Kivule, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kerezange, Mheshimiwa mtendaji wa mtaa, kamati za siasa za matawi, wajumbe wa halmashauri kuu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mwenyekiti, kabla sijawasilisha utekelezaji, naomba tutambue wageni ambao wamekuja na wapo hapa. Tunaye mwakilishi wa mwalimu mkuu kutoka Serengeti, naomba asalimie.
CCM oye! CCM safi! Safi. Mama Samia. Nashukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa jina naitwa Mwalimu Rehema A. Hemedi, ni mwakilishi wa mwalimu mkuu shule ya msingi Serengeti. Nashukuru sana.
Asante. Tunao wajumbe wa serikali ya mtaa wa Kivule, naomba Bi Fatuma usalimie.
CCM oye!
Oye.
Kwa jina naitwa Fatuma Waziri, mjumbe wa serikali za mtaa.
Tunaye Zakia, naomba usalimie.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala. Wakubwa shikamoni. Kwa majina naitwa Zakia Bundara, ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Tunaye Happiness Peter, naomba usalimie.
CCM oye! Kwa majina naitwa Happiness Peter, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kivule. CCM safi!
Safi.
Tunaye Amos Magige Matiku, naomba usalimie.
Kidumu chama tawala sisi.
Asante. Tunaye mtendaji wa mtaa, mwakilishi wa mkurugenzi, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Joyce Lwangili, afisa mtendaji wa mtaa wa Kivule.
Asante. Tunaye OCS na pia ni polisi kata, kaimu polisi kata, naomba usalimie.
CCM oye!
Oye.
Kwa majina mimi naitwa Charles Kishai, ni kaimu polisi kata na pia ni mkuu wa kituo cha Kivule.
Asante.
Asante, naomba tumpigie makofi kwa kusema CCM oye.
Oye.
Ndio utekelezaji wa ilani unaanzia hapo, si ndio?
Hapo hapo.
Sasa we nani useme CCM huijui? Tumpigie makofi mengi. Tunaye Comrade Ismail Ibrahim aka Mzee Sahihi, na mambo yake yote ni sahihi kwa wakati sahihi, kikao sahihi. Karibu salimie. Tumpigie makofi mengi.
CCM oye! Mimi nishatambulishwa, asanteni sana.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kutuamini na kutupa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka yote hii, lakini pia kipekee nishukuru kwa ushirikiano mzuri na mkubwa niliopewa na viongozi wenzangu, wajumbe wa mashina, kamati za siasa, tumeishi kama ndugu. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Na pia kwa kipindi chote, kama kuna jambo ambalo lilikukwaza ulikuwa bado hujalimaliza, basi kupitia kikao hiki naomba radhi kwa niaba ya wajumbe wangu wote na ofisi yangu yote. Kama kuna jambo lilikuwa bado mpaka leo halijaisha, basi naomba radhi kwa hilo. Na sisi kama kuna sehemu ulitukwaza, ni sehemu ya utendaji wetu, tumeshakusamehe na tunasamehe, na ndio maana ya kuwa kiongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niwasilishe utekelezaji wa ilani, lakini pia niwatie shime viongozi wenzangu. Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani kwa 90% kama sio 95%. Tuliahidi vichache, lakini vilivyotekelezwa ni zaidi ya vile tulivyoviahidi. Kwa hiyo naomba tuipigie makofi serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ya utekelezaji tumeanza mwanzo kabisa tulipochukua hatamu kutoka chama cha upinzani Chadema, ili kuwakumbusha wenzetu tulikuwa wapi, tumetoka wapi. Kwa hiyo taarifa hii tumeongeza kipindi kile tulichoingia Novemba 17 mpaka Juni 24. Kuna mambo mengine tuliyasahau, tukumbushane ili wale wanaosema CCM haijafanya kitu muwakumbushe imefanya nini. CCM oye! Baada ya hapo, naomba nianze na utangulizi. Mtaa wa Kivule ni miongoni mwa mitaa minne ambayo ipo ndani ya kata ya Kivule. Mtaa huu unapakana na mtaa wa Magore A, kata ya Kivule kwa upande wa mashariki, kata ya Mzinga kwa upande wa kaskazini mashariki, upande wa magharibi imepakana na mtaa wa Bomba Mbili, na upande wa kaskazini imepakana na mtaa wa Kerezange. Upande wa kusini imepakana na kata ya Msongora. Mtaa huu ni miongoni mwa kati ya mitaa 159 iliyopo ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Idadi ya wakazi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, mtaa wetu una wakazi wapatao 24,882, Mei 11,330 na K 13,552. Kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la wakazi tofauti na mwanzo. Kata yetu yote ya Kivule ilikuwa na wakazi 32,000 kwa sensa ya 12. Kwa hiyo utaona ongezeko limekuwa kubwa na linaenda kwa kasi sana. Mbili, utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, tumejijengea mahusiano mazuri kwa ngazi za juu, kata, wilaya na mkoa. Tumeendelea kuboresha huduma kwa wananchi kwa kuwahudumia kwa upendo na kuwapa huduma nzuri, customer care. Tulifanikiwa kununua mashine ya photocopy mashine yenye thamani ya 3,600,000 ili kuepuka usumbufu kwa wananchi kwa shughuli ndogo ndogo. Tumefanya ukarabati wa jengo la ofisi ya serikali ya mtaa, na hapa naomba tupige makofi mengi. Ofisi yetu ni nzuri na wengi wakija wanauliza hii ni ofisi ya mtaa au kata? Kwa maana yake tuna ofisi ambayo ina hadhi. Naomba tujipigie makofi mengi. Lakini ofisi yetu pia tunaendelea na zoezi la kuweka paving kwenye uwanja wa serikali ya mtaa. Wale waliopita nafikiri wameona kuna mabadiliko. Kuna paving na maua mazuri yanapandwa pale ili mwananchi anapokuja kama ana stress basi anapoingia tu stress zianze kupungua akapate huduma nzuri. Naomba tujipigie makofi mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya kiuchumi na shughuli za kiuchumi kwa wakazi wa Kivule ni biashara, kilimo na wafugaji. Tumefanikiwa kuwainua wananchi kiuchumi kwa kuanza na vikundi vidogo vidogo vya wajasiriamali kwa kukuza mitaji yao, ambapo wameanzisha vikoba wenyewe na kufikia kujikopesha hadi milioni 1 kwa pesa yao wenyewe. Tumefanikiwa kuwasogezea fursa karibu kwa wajasiriamali wa viwanda vidogo vidogo na serikali kupitia SIDO, ambapo wamewaelekeza namna ya kujiendeleza hadi kufikia viwanda vikubwa. Hii ni elimu ambayo imekuwa ikitolewa mara kwa mara Kivule. Tumefanikiwa kusajili vikundi vyao ili kutambulika zaidi ya vikundi 71 vyenye watu kati ya 2, 2 mpaka 30 kwa sasa na kuendelea kutambua zaidi ya vimetambulika zaidi pindi watakapo inuka zaidi kiuchumi na kuaminika kwenye taasisi mbalimbali za fedha. Tumefanikiwa kuandaa kongamano la uchumi mtaa wa Kivule kwa kushirikiana na benki ya CRDB na wajasiriamali kupata mafunzo juu ya uendeshaji bora wa biashara na urasimishaji wa biashara na namna ya utambuzi wa kujua faida na hasara ya biashara. Upande wa kijamii, tumefanikiwa kuwashirikisha wananchi kujitambua katika jamii, pia kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii, maendeleo na kukikomboa na kujikomboa wao wenyewe bila serikali. Mfano, kushiriki shughuli za mikono za kukarabati barabara za ndani na kuanzisha ujenzi wa madaraja katika kujenga ushirikishwaji jamii katika kuondoa kero mbalimbali. Na hapa naomba tumpigie makofi mengi Injinia Mahamba, ametusaidia sana. Tumesimamia shughuli za maziko katika makaburi wakati tulikuwa tunashirikiana na Magore, na sasa ni mtaa unaojitegemea ambapo kiwango cha tozo kimepungua kutoka 100,000 hadi 25,000. Hapa tumeonyesha mahusiano pia ya mitaa, maana mtaa wetu hatuna makaburi, kwa tunashirikiana kwa mitaa ya Magore kuzika. Kwa hiyo imepungua mpaka kufika 25,000 kutoka 100,000. Naomba pia tumpigie makofi mengi mwenyekiti wa Magore kwa kushirikiana. Kiutamaduni, upande wa michezo, tumefanikiwa kukuza tasnia ya michezo kwa kuendeleza vipaji vya wachezaji wa mpira wa miguu. Pia tumeamsha morali ya michezo kwa kuwawezesha washindi wa mechi hizo Tumefanikiwa kuingiza timu ya Kivule United FC kwenye mashindano ya Clouds Ndondo Cup na kufikia fainali na kushika nafasi ya pili. Naomba tujipigie makofi. Kwenye historia yetu tulikuwa hatujawahi kujitangaza kiasi hicho, ni mafanikio makubwa. Kupitia michezo tumefanikiwa kuitangaza Kivule ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa, mfano Tanga, Dodoma, Arusha. Sasa wanaijua Kivule kupitia michezo, na hapa naomba tuipongeze Kivule Veteran. Na Jumapili tu iliyopita ile tulikuwa na bonanza la Veterans, kulikuwa na timu 6 na ikiwepo moja kutoka Dodoma na zingine Masaki, wapi zilikuwepo. Naomba tuwapigie makofi kama wadau wetu wa karibu wa michezo. Upande wa afya tumefanikiwa kuboresha huduma ya upimaji wa VVU kwa hiari na pia kuwashauri wakina mama wajawazito pindi wakiwa wajawazito washirikishe wenza wao katika swala zima la upimaji. Hapa naomba wakina mama tujipigie makofi Na wakina baba tuwapigie makofi mengi. Sasa hivi kliniki wa baba wameelewa, si ndio? Mnaenda nao kliniki, upigwi kofi tena, si ndio? Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepunguza ukatili kwa asilimia kubwa. Kwa mama anaposhauriwa na daktari kupunguzwa kazi ngumu, maana yake baba anasikia moja kwa moja, hasemi huyu mama anadeka kwa sababu ya ujauzito alionao. Lakini pia tumesimamia zahanati ya Kivule kuhakikisha inayo madawa ya kutosha. Sasa hizi zahanati ya Kivule tuna dawa za kutosha kabisa, hatuna malalamiko tena ya dawa. Tumehamasisha madaktari wa Muhimbili kuweka kambi katika zahanati ya Kivule. Kambi hii iliwasaidia wananchi kujua afya zao za kinywa na meno na uzazi wa mpango, upimaji wa magonjwa ya macho na kupata miwani. Na kupitia hii sasa hivi kambi za kibingwa zinakuja mara kwa mara hospitali yetu ya wilaya. Naomba tujipigie makofi mengi. Tumefanikiwa kutoa chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 na kuvuka lengo tulilowekewa. Tunawapongeza mabalozi wote walioshiriki vema katika kuhamasisha wananchi. Naomba tujipongeze sana. Na hapa kipekee niwapongeze kwa ziada mabalozi wa Sirari wakishirikiana kamati yao. Sirari, naomba usimame. Balozi anayetoka Sirari, naomba tuwapongeze na kamati yao. Maana hapa nimesema hivyo makusudi, kaeni. Maana hapa chanjo ilikuwa ni shughuli sana kwa kina mama wale kuelewa. Kwa imani yao ilikuwa na imani kali. Lakini kupitia mabalozi elimu ilipita vizuri na zoezi likapita vizuri. Tuwapigie makofi. Hospitali ya wilaya ya Kivule imeongezwa baadhi ya majengo, lakini hapa niseme wakati tunaingia madarakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, lile eneo lilikuwa pori, watu wa fedha wanajua. Tuliahidi serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana ujenzi wa hospitali utaanza na maboresho yataenda. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee hii hospitali ni zao la nyie baada ya kuitoa Chadema. Kwa leo mtu akisema CCM haijafanya kitu, mwambie hospitali ile imejengwa baada ya kuwatoa Chadema madarakani. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, majengo yaliyopo pale sasa, lipo jengo la upasuaji, tupige makofi tunapotaja, jengo la watoto, jengo la kina mama, jengo la kina baba, jengo la mapumziko waliofanyiwa upasuaji, jengo la kuhifadhi maiti ambalo liko kwenye hatua ya kumaliziaji, jengo la kuchomea taka hatarishi, pia vimeletwa vifaa tiba vya upasuaji na utaanza hivi karibuni kwenye ile theater kubwa katika umaliziaji. Vifaa kama x-ray ipo tayari imeshafungwa, ultrasound ipo na CT scan ipo, na vifaa vyote vya maabara sasa vimekamilika. Kwa hiyo upande wa maabara huhitaji kuambiwa uende hospitali kubwa, vyote vinamalizika hapo hapo. Nani kama sisi? Tujipigie makofi mengi. Lakini kupitia taarifa hiyo, naomba uende kwenye kiambatanisho namba 1 mwisho kabisa. Yule atakayetaka kuipitia vizuri, Ipo taarifa pale ambayo nimekabidhiwa na mganga mfawidhi, ina maelezo yote nyuma huko. Hata kwenye vikao vyetu huko tukirudi unaweza ukaipitia ukaona kila mmoja na pesa zilizoingia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna pesa kiasi kilichopokelewa cha awali ni bilioni 1.5, maana yake ni bilioni 1 milioni 500. Naomba tuipigie makofi serikali ya Chama cha Mapinduzi, na pesa hizo zilitumika zote. Lakini kuna odi, ujenzi wa odi tatu, odi ya wanaume, wanawake na watoto zilipokelewa milioni 500. Naomba tupige makofi. Kuna ujenzi halmashauri yetu ilitoa kwenye majengo ya upasuaji wa wanawake, upasuaji wa wanaume na jengo la kuhifadhia maiti milioni 800. Naomba tupige makofi kama ruzuku kutoka halmashauri ya jiji. Umeelewana vizuri? Na kuna ujenzi, mapato ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam limechangia jumla ya bilioni 1 milioni 736. Naomba tupige makofi kwa ajili ya ukamilishaji hiyo. Umeelewana jamani? Kwa hiyo ni pesa nyingi zilizokuja kwa ajili ya wakazi wa Kivule ili kuimarisha afya zetu zinapokuwa zina mgogoro. Nani kama CCM? Kwa hiyo anayesema CCM haijafanya kitu pia unatakiwa muangalie vizuri. Nielewa jamani eh? Inawezekana ni yule ng'ombe kwenye zizi aliyekatwa nini? Mkia. CCM hoye. Kwa kwenye huduma ya afya upande wa hospitali, Chama cha Mapinduzi kimeanza zero na imefikia hatua hiyo. Tumpigie makofi mengi Mama Samia na serikali nzima. Lakini kupitia ufanisi huo, naomba niwape taarifa. Halmashauri yetu inajenga hospitali kubwa za kanda 5. Na kwa ufanisi huo pesa zote za kanda hiyo zimeingizwa hospitali ya wilaya bilioni 15. Kwa hiyo wilaya, kata yetu ya Kivule, mtaa wa Kivule zinasomeka vizuri kwenye upande wa nini? Wa maendeleo. Na hapa naomba pia nimpongeze mama yetu mwenyekiti wa fedha, ni mjumbe pale kwenye ile bodi pale, tumpigie makofi. Lakini mwenyekiti wa bodi ni mzee wetu Edison Fungo ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa kata kwa Mheshimiwa Shabani Shabani. Kwa bado wana CCM wenyewe ndio wanafanya nini? Wanasimamia hizo pesa. Naomba tuwapigie makofi mengi kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitambulisho vya matibabu kwa wazee. Tumewasaidia wazee 94 kupata vitambulisho vya matibabu na wazee 256 fomu zao zipo katika mchakato wa utekelezaji. Naomba tupige makofi kwa hatua hiyo. Upande wa sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wako hapa wanajua sekta ya elimu imekuwa ikishirikiana kwa karibu sana na serikali ya mtaa katika kuhakikisha elimu bora inatolewa na ufaulu unaongezeka. Hivyo kwa pamoja uongozi wa mashule tumeweza kujadiliana na kupunguza michango mashuleni kutoka 2500 hadi 1200 kwa madarasa ya mitihani na chini ya hapo kwa madarasa yasiyo ya mitihani. Naomba tupige makofi kwa hayo. Kulikuwa na malalamiko mengi kila kikao tunachokutana, michango mingi. Sasa imeondolewa yote na imebaki michango ya chakula. Ndani ya hiyo chakula umo umo ndio watafanya na hizo mambo mengine ya mitihani ya nini umo umo. Lakini watoto wetu wale na maisha fanya nini? Na afya zao ziimarike, tuondoe udumavu wa ukuaji wa watoto. Naomba tujipigie makofi kwenye hilo. Serikali yenu ni sikivu, ndio maana hayo yote yanafanyika. Kwa sasa ushiriki wa jamii katika uchangiaji elimu umeongezeka kwa wastani wa 60% kwa shule zote. Pia uongozi wa serikali ya mtaa umekuwa ukifanya vikao na bodi zote za shule na walimu kuangalia changamoto na kushirikiana kuzitatua. Naomba tujipigie makofi kwenye hili. Kutoka kwenye kulalamika mpaka nusu ya wanafunzi kuchangia, maana yake ni hatua kubwa imefanya nini? Imepigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa maendeleo, tukianza na shule ya sekondari Kivule, Tumeweza kufanikisha ujenzi wa madarasa mawili yaliyogharimu yamekamilika na kugharimu milioni 40 kutoka kwenye halmashauri. Naomba tupige makofi kwenye hao maendeleo. Lakini kulikuwa na upungufu wa vyoo, umefanyika ujenzi wa vyoo matundu 10 kwa gharama ya milioni 20 shule ya sekondari Kivule. Halmashauri ya jiji wameleta meza 100 na viti 100, ambapo sasa upungufu wa viti umeshuka na kubaki 100 na viti 100. Hivyo navyo tunategemea muda wowote halmashauri italeta. Lakini ufaulu umeongezeka. Wanafunzi waliochaguliwa kwenda form 5 kwa mwaka huu Kivule wamekwenda 38 na waliochaguliwa kwenda vyuo ni 16. Naomba tupige makofi. Hii kitu shule hizi ilikuwa tunahesabu 00 nyingi, si ndio? Kwa hiyo kufika hatua hii maana yake ni ushirikishwaji mkubwa, na hapa naomba niwapongeze mabalozi wengi ambao wamekuwa wakitupa taarifa ya utoro, lakini wapongeze pia mabalozi jirani na shule ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, wakina Shafi na wengine, na katibu wa shina namba 20 bwana katibu wa shina namba 20 bwana Chogoro, naomba pia tumpigie makofi kwenye kikao. Amekuwa akitupa taarifa nyingi na mambo yanaenda. Lakini ujenzi wa uzio umefikia 50% shule ya sekondari Kivule, ambapo hapa ni wazazi na wananchi na wadau ndio ambao tumeshiriki pamoja kuanza ujenzi huu. Ukienda Abu Jumaa sekondari, hapa ujenzi wa madarasa kwa kipindi hiki ni madarasa 14 yamejengwa. Naomba tujipigie makofi, ambayo kila darasa lilikuwa lina gharimu milioni 20, kwa hiyo ni milioni 280 imeenda kwenye shule ya Abu Jumaa. Jipigie makofi. Ujenzi wa vyoo matundu 14 kwa gharama ya milioni 20. Naomba tupige makofi. Ujenzi wa uzio wa shule umefikia 80% Abu Jumaa kwa kushirikiana na wazazi na wadau mbalimbali. Imebaki tu kukava baadhi ya maeneo kwa Abu Jumaa. Lakini ujenzi wa ofisi ya walimu umefikia 90%. Hapo wakati mkuu wa mkoa akiwa Makonda kwenye lile zoezi lake la kujenga ofisi, na sisi Kivule tulifanikiwa kupata Abu Jumaa. Kwa baada ya kuondoka ilisimama, lakini tulifuatilia na sasa itamaliziwa muda wowote pamoja na furniture. Naomba tupige makofi kwa hilo kwa wale wote walioshiriki. Ufaulu umeongezeka, wanafunzi waliochaguliwa kwenda form 5 ni 92 kutoka Abu Jumaa, tupige makofi. Na waliochaguliwa kwenda vyuo ni 19. Tupige makofi. Shule ya msingi Kivule, hapa hatukuwa na darasa la watoto maalum lenye wahitaji maalum, na sasa tayari darasa tumelianzisha la watoto maalum na tulianza 2018 2018 19, na hadi sasa kuna watoto wenye mahitaji maalum 95. Naomba tupige makofi. Hawa ni watoto ambao walikuwa wanafichwa ndani, wametengwa. Wale wenye utindio wa ubongo, walemavu walikuwa wapati elimu. Sasa wanapata nini? Elimu. Na taarifa nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, kuna watoto waliathirika tu kwa kufanyiwa ukatili, wakawa wanafikiwa na ugonjwa wa akili, kwa walipewa madarasa ya maalum. Baada ya kukutana na walimu wamewaelekeza vizuri, na hatimaye wengine wameweza kufaulu kwenda sekondari, wengine wako Benjamin na wengine wako shule maalum. Kwa naomba tuwapigie makofi wale walimu kwa kazi nzuri wanaofanya. Lakini benki ya KCB wamekubali kufadhili watoto hao, ambapo wameboresha shule ya msingi Kivule kwa kupaka rangi madarasa 4 yaliyokuwa yamechakaa na kujipambanua kuwa wadau wa maendeleo mtaa wa Kivule. Tuwapigie makofi. Tumefanikiwa kujenga vyoo bora matundu 10, vyoo vya kisasa ambavyo vina na sehemu ya kuchomea taka, na ufadhili wa kampuni ya mafuta ya Total ambao ni shirika likishirikiana na shirika lisilo la kiserikali, na kupelekea kuboresha huduma ya vyoo kutoka uwiano wa tundu moja lilikuwa ni watundu moja watoto 446 hadi kufika tundu moja watoto 176. Kwa hiyo tunaona tuna watoto wengi shule ya msingi Kivule. Lakini pia tumefanikiwa kufuatilia watoto 80 ambao walikuwa hawaendi shule kabisa Kwa sasa wameendelea vizuri na masomo na baadhi yao wamemaliza darasa la 7 2018 hadi 2023 na kufaulu vizuri, wako sekondari. Walikuwa chaka, sasa wako sekondari wanasoma. Naomba hapa tuwapigie makofi mengi MG, tuwapigie makofi mengi polisi kwa kutusaidia, maana hao watoto wanaenda shule, muda wa kutoka wanapita kituo cha polisi kusaini, wanasainiwa vile zile yale madaftari yao kuhakiki wameenda wapi shule na kufanikiwa kufaulu, na leo wako sekondari. Ni hatua kubwa, ni watu ambao pengine saa hizo wangekuwa ni vibaka tu. Kwa hiyo naomba tuipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi, na haya tuyazungumze waziwazi kwa wananchi kwamba serikali imefanya nini. Imewatoa watoto vichakani, wameweza kufika sekondari. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuongeza matundu 10 ya vyoo kwa gharama milioni 20 kwa fedha ya halmashauri ya jiji, kujenga vyoo vitatu vya walimu, uingizaji wa maji na kuweka tiles kwenye vyoo vyote kwa kuzingatia mahitaji maalum kwa watoto wa kike na wenye mahitaji maalum. Naomba wananchi wa Kivule, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajipigie makofi. Vimekuwa ni vyoo vya mfano kwa gharama ile ile inayotolewa na halmashauri, lakini vimewekwa maji ambayo havikuwepo kwenye BOQ na wameweka tiles, lakini tumeweza kutenga vyoo kwa kushirikiana na walimu kwa mahitaji. Wale watoto wakubwa wana vyoo vyao, lakini wenye mahitaji maalum ambao hawezi kutembea vizuri wana vyoo ambavyo vinaweza kujihudumia vizuri. Naomba tujipigie makofi. Na zimekuwa ni shule za mfano, wanakuja kutembelea kuona kwa nini tumefanikiwa hilo. Na hapa walimu wakuu naomba tuwapongeze sana, wamekuwa wazalendo sana. Tumeelewana vizuri jamani? Maana mtu anapewa milioni 20 ajenge matundu tu, lakini anaweka tiles, anaweka na maji. Ni uzalendo mkubwa sana. Naomba tuwapigie makofi mengi walimu wakuu. Shule ya msingi Kivule Annex. Naomba niwakumbushe hii shule haikuwepo, ni shule mpya. Imejengwa baada ya kuwaondoa Chadema na Chama cha Mapinduzi kushika hatamu. Kwa hiyo hii shule ni zao moja kwa moja ambalo limetokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa yamejenga vitu gani pale? Kuna ujenzi wa madarasa 4 ambayo yalijengwa kwa gharama milioni 15, jumla milioni 60. Lakini kuna ujenzi wa madarasa 9 ambayo yalijengwa kwa milioni 20, jumla yake ukipiga hapo ni milioni 180. Ujenzi wa vyoo matundu 42 ambapo matundu 18 kwa gharama ya milioni 18 na matundu 24 kwa gharama ya milioni 40. Lakini pia kuna ujenzi wa kisima kimoja cha maji kupitia mfadhili na ununuzi wa madawati 420 toka halmashauri ya jiji, hivyo hakuna upungufu wa madawati. Na nimalizie tu, shule ya msingi Kivule ina madawati 900. Madawati 900. Pale tuna ziada ya madawati. Tujipigie makofi. Wakati tunaingia tulikuwa na upungufu wa madawati 500. Kwa hiyo ni hatua kubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kupitia mkuu wetu wa wilaya, meya na viongozi wengine kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Shule ya msingi Serengeti kwa kipindi hiki baada ya kuitoa Chadema umefanyika ujenzi wa madarasa 9 ambapo madarasa 4 yalijengwa kwa milioni 15 kila darasa, jumla milioni 60 ilitumika. Madarasa 3 kwa milioni 20, jumla milioni 60 ilitumika, na madarasa mawili yalijengwa kwa milioni 17 na 500, jumla milioni 35 ilitumika. Hivyo ukijumlisha hayo madarasa yote utaona moja kwa moja kwamba kila shule imeguswa. Tumeelewana jamani? Lakini pia ununuzi wa madawati 819 kutoka halmashauri ya jiji, hivyo hakuna upungufu wa madawati Serengeti. Hakuna, na upungufu uliokuwepo ni wa 315. Wiki iliyoisha serikali imeleta madawati yote. Kwa hiyo hakuna upungufu shule ya Serengeti. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi nzuri upande huo. Ujenzi wa vyoo matundu 10 kwa gharama ya milioni 20 yamekamilika, na matundu 10 mengine ujenzi unaendelea kwa gharama ya milioni 20.
Toka halmashauri ya jiji. Na hapa walimu hawakuwa na vyoo, lakini kupitia ujenzi huu huu vyoo vya walimu vimejengwa na sasa walimu hawachanganyiki na wanafunzi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo naomba tujipongeze sana upande wa shule zetu na sekondari ziko vizuri, serikali yetu imefanya kazi kubwa. Upande wa ardhi, upimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ya Kivule kwa sasa imepimwa. Viwanja vilivyopimwa ni 5,512, ambapo vilivyopata plot namba ni 2859, vilivyotarajiwa ambavyo havina plot namba ni 2653, vilivyopata hati ni viwanja 340 mpaka sasa, ambayo rekodi yake ipo, japo wapo wananchi ambao walienda kuchukua kule na hawakurudi kutoa taarifa, lakini ambayo taarifa ipo ni 300 na ngapi na 40. Michoro iliyoandaliwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni 23. Kati ya hiyo michoro iliyopitishwa approved ni michoro 15 na michoro 8 ipo kwenye hatua ya uidhinishaji. Mafanikio: kwa kushirikiana na mkandarasi na kamati tumefanikiwa yafuatayo. Moja, kufanya utambuzi wa viwanja hivyo 5512 katika mtaa wetu, kupatikana michoro ya mipango miji 23, michoro 15 imeidhinishwa na 8 ipo kwenye hatua ya uidhinishaji. Lakini kupatikana kwa plot namba 2859 na kupatikana kwa hati miliki 377. Ofisi ya mkurugenzi ya jiji imepokea maombi 300 ya ukamilishaji ardhi na yanafanyiwa kazi. Hapa ni umilikishaji ardhi na yanafanyiwa kazi, maana yake hizi 300 ziko ofisi ya mkurugenzi. Kipekee naomba tuipongeze kamati ya urasimishaji, pamoja na mazingira magumu, pamoja na matusi yote na kashfa walizokuwa wanapewa, lakini kazi imefanyika. Mwenyekiti wa kamati, naomba usimame, tumpigie makofi mengi sana. Maana wanasema dhahabu inavyochomwa sana ndio inavyoiva. Lakini pamoja na hayo kazi imefanyika nzuri. Changamoto tulizokutana nazo kwenye urasimishaji, Mheshimiwa Mwenyekiti: moja, mkandarasi ambaye alikuwa ni chuo cha ardhi Morogoro kutotimiza majukumu yake kwa mujibu wa mkataba aliyokuwa amesainiana na wananchi, kupelekea Wizara ya Ardhi kuchukua mradi huu kupitia mradi wa uboreshaji miliki ya ardhi LTIP kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, yani World Bank. Kwa hiyo kuanzia sasa ukamilishaji utafanywa na wizara yenyewe kupitia huo mradi wa miliki ya ardhi. Tumeelewana jamani? Na kwa taarifa nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 7 muda wowote watakuja kukita kambi hapa, watatusaidia yale magogoro yote. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wa halmashauri kuu na mabalozi, tukitangaza tayari wameshafika hawa watu, sehemu ya migogoro yote tumalize. Tumeelewana jamani? Unapojua sehemu fulani kwa kujawekwa barabara, tumalizane nako mapema ili zoezi lisipite bila kukamilisha baadhi ya maeneo. Changamoto ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa ardhi ni wananchi kutokuwa na utayari wa kutoa barabara na huduma za jamii, hivyo kukwamisha zoezi la ukamilishaji wa michoro baadhi ya maeneo. Watu wanagombea mita moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanya mchoro mzima watu wote wa eneo hilo wakose nini? Wakose mchoro. Kwa hiyo hili tunaomba mabalozi twende tukashirikiane pamoja. Lakini baadhi ya mchoro kutokamilika kutokana na upimaji wa awali uliofanyika na wananchi kutokuwa tayari kutoa ushirikiano wa kufuta upimaji huo ili kuruhusu upimaji mpya ufanyike na kuidhinishwa. Yaani mwanzo kuna watu walipima wakapata hati kukiwa ni mapori, si ndio? Sasa leo yale mapori hayapo, watu wameshajaa pale, lakini yeye alikuwa na nini? Na hati. Na kwa bahati mbaya wala waangalii wenzao ni nini. Kwa unaweza kukuta hapa limepigwa makaburi, pale imepigwa nini, kwa sababu ni pori. Kwa hiyo kupatikana hao watu ili waje waandike barua zifutwe ule uchoraji wa mwanzo na kurudisha ile hati yake, ili sasa nani mchoro mpya ufanye nini, upitishwe, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hili kamati Tutashirikiana na mabalozi ili hao watu watafutwe, isibaki tu hewani, kila jambo liishe. Kama hapatikani pia mtuhusishe na sisi ili tuweze kuwapata wahusika, zoezi liishe mwezi wa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro ya mipaka baina ya wananchi kutokuisha mapema pia imekuwa chanzo cha kuchelewesha michoro 8 ambayo tunaiongea. Lakini baadhi ya wananchi wamepata plot number lakini hawatoi ushirikiano wa kufanya malipo ya urasimishaji na hata kujaza fomu za maombi ya umilikishaji ardhi kwa wakati bado. Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna plot number 2800 na Mzee Gesazi aliyofanyika maombi ni watu wangapi ambao mafaili mnayo?
Ni kati ya sina kumbukumbu, lakini ni kwamba ni kwa kweli ni wengi, lakini hawajaja.
Kwa hiyo unakuta karibu watu 1000 na mpaka leo wana plot number lakini hawajawahi kujaza hata faili lake la maombi.
Moja.
Sisi tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo unakuta tuna namba kubwa lakini kuna namba kubwa lakini bado wale wahusika hawana